Kuna duka yule bibi hajaingia. Yule bibi kamaliza kampuni zote shoga yangu anadai. Na yule bibi ndio alikuwa shoga yake. Unaweza kukuta ndio alomponza shoga yangu. Bibi Emi ndio atakuwa amemponza shoga yake. Maisha ya Bi Emi sijui yakoje nyumbani kwake na familia yake. Yule mama ni mke wa mtu shoga yangu na mume wake ni mkali, hayo mambo atakage hata kuyasikia.
Nini tena?
Amevamiwa
Wapi huko?
huko alikoenda kufanya biashara.
Pole. Pole. Na nani?
Wamemvamia huko. Ngoja twende tu tukae akapumzike ndio tuongee vizuri mwanangu.
Pole.
Taratibu.
Hivi mume wake alikuwepo hiyo siku? Unavyochungulia kumuona mume wake. Maana mume wake hayo mambo hatakagi hata kuyasikia na ni mkali balaa.
Hata Sasa shogangu, hata mume wake angekuwepo, angemfanya nini? Angemfanya nini? Mtu mwenyewe analelewa tu pale. Kila kitu pale, yeye mwenyewe yule mwanamke. Mwacheni tu jamani, sometime akope tu. Zinawasaidia ndani.
Shoga yangu, lakini si unajua mwanaume ndio kichwa cha familia.
Wewe wapi bwana wewe?
Mwanaume akishaongea, ndugu yangu anajaribia.
Siwezi mimi bwana.
Yeye ndo kaolewa pale.
Ila kwa mwanaume mimi kama yule shogangu. Siwezi wewe.
Pole. Pole.
Asante. Ngoja nikae chumbani mama, hapa siwezi nikakaa kisebuleni.
Umechoka mwanangu, pumzika.
Ilikuwaje?
Alipokwenda kuuza nguo.
Kuanzia lini? Mbona mimi sina taarifa kwamba unauza nguo?
Kwanza muda anauza.
Au ndio hela hizo umekopa mlizopata taarifa kwamba umekopa mkopo? Jamani, nyewe wanawake mbona mnakuwa namna hiyo?
Bora nikakaa tu bila ndoa. Anapopata shida yule mama kwanza. Bado hapo sasa. Bado wengine labda hawajaja huko.
Shoga yangu. Shoga yangu kuolewa na kwenyewe kuna heshima yake. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani unafikiri kudanga ndo maisha.
Hapana.
Kudanga la kwenyewe sio maisha shoga yangu. Sometimes kuoa bora tu ukae ulewe, ukae kwenye ndoa yako. Sometimes unaona ukipita barabarani unasema mke wa mtu yule, lakini sio kuite mdangaji. Unaona maisha kudanga ni maisha shoga yangu. Hayo sio maisha.
Kwa hiyo bora niwe namlea mwanaume ndani.
Hapana, si bora, lakini kukopa na unaona bora kukopa.
Kwa hiyo unashindwa kunielewa kama mimi ni kichwa cha nyumba. Sasa atapataje baraka mtoto kama kwa hali namna hii? Ninakuelekeza siku zote, nilikukataza afu bado naendelea. Inakuwaje hivi?
Naomba nisamee nimekosa. Ila Baba Justini, ngoja tuache tu. Mtoto anaumwa. Anasikia tunapoongea, tusizozane sana. Mtoto anasikia. Anaumwa.
Ila mimi sijalizika kabisa na umenikwaza sana.
Mwanangu, kunywa dawa.
Mama, dawa yenyewe kali, nimechoka hadi kunywa dawa hizi. Japo kwa sababu naumwa nafanyaje?
Yaani kunywa tu, yaani maumivu yanapungua. Usipokunywa dawa maumivu yanakuwa makali.
Dawa yenyewe zote kali, hamna dawa hata tamu hata moja.
Wewe unataka hizo tamu. Ni chakula nacho si ni dawa ya kuponyesha maumivu.
Kwa sababu tu naumwa, yani uliniumiza mama.
Kweli baba, alikuumiza. Pole mwanangu, hata ninashindwa hata nikushikie wapi.
Kichwa chote kinauma, yani ulinipasua huko.
Pole baba, kaka. Pole mwanangu.
Hodi.
Karibu.
Karibu rafiki yangu.
Asante.
Karibu.
Asante. Pole.
Asante rafiki yangu. Ndio hivyo.
Mambo gani haya jamani?
Ndio hivyo mwenzangu.
Sure.
Marahaba, pole.
Asante.
Pole mwanangu.
Asante sana.
Aise. Pole ndugu yangu.
Asante rafiki yangu.
Poleni sana.
Asante, nashukuru sana. Ndio hivyo.
Pole. Pole Justin.
Wadogo zangu, sijui familia yetu ina shida gani.
Kwa nini dada?
Huwezi amini yule mwanaume ameahirisha kunioa.
Nini?
Yule mwanaume ameahirisha kunioa, amesema hawezi kunioa tena.
Dada, kwani imekuwaje kwaje?
Kwani hata naelewa? Mwenye sielewi hata sababu, nashangaa tu ghafla binvu amebadilika.
Yaani dada huyo kalogwa.
Sasa jamani, hapa nyumbani mbona pana matatizo sana? Tuna mikosi gani sisi? Yaani matatizo hayaishi.
Dada huyo atakuwa amelogwa. Yaani sio kawaida. Ghafla hivi.
Wewe acha tu mdogo wangu.
Kwa hiyo tunafanyaje dadangu?
Yaani hapa sina hata cha kufanya. Si nikaja nikamwambia mama, ndo ameenda ameharibu kabisa, yani kila kitu kaharibu.
Yaani dada, hapo ndo ulipokosea. Umeenda kumwambia mama, unamjua kabisa mambo yake.
Kwa mdogo wangu ningefanyaje? Hizi taarifa zilikuwa ni muhimu, lazima nimfikishie mama. Kwa sababu huwezi kukaa kimya.
Kwa hiyo dada akafanyaje?
Asante mama.
Pole mwanangu.
Asante sana.
Ilikuwaje?
Hivi tu nilikuwa kwenye biashara zangu nahangaika nazunguka huku na huku nakuta vijana. Wakaniita kwa wema tu nikajua wateja. Niwakimbilie basi nikauzie. Si unajua biashara ni kuwachangamkia wateja. Wewe ndio kuchangamkia matatizo kabisa.
Pole mwanangu.
Ndio ameninyang'anya kila kitu, hela, nguo nilizokuwa nazo. Afadhali ungeniache na umenipiga juu.
Pole sana.
Asante mama.
Aisee, pole.
Ni vijana ambao wanaweza kujitafutia kabisa lakini wanafanya wameniumiza yani.
Pole sana babangu.
Yaani wamemuumiza.
Asante mama.
Umeumia sana.
Yaani nimeumia kweli mimi mwe.
Pole.
Asante.
Mwenyewe nikataka kuja ulivyonipigia simu. Nikaenda ndani nibadilishe nguo, nimebadilisha nguo, natoka nje namkuta mwanao amekaa pale nje. Amekaa kwa huzuni. Nini? Hamna kitu. Nikataka kuondoka, akasema mama, ngoja nikuambie. Nini mwanangu? Anasema yule mwanaume amesema anioi tena. Nini anioi tena? Basi na mimi nikavurugikiwa, ndo shida ambayo ndo kilicho ndo mkasa ambao ulinifanya nikishindwa kuja kuwaona.
Mama.
Yaani nilivyomwambia tu akanichukua juu juu. Vuta vuta mpaka tukafika kule kule kaka. Tulipofika pale ndo huyo anza kumtukana matusi. Tukana tukana. Baadaye kamwambia nipe na hela zangu. Yule kaka kaingia ndani kachukua hela kampa. Tukawa tunaondoka. Hapo unadhania kuna chochote mdogo wangu?
Haya makubwa. Kwa hiyo huyo kaka hajakutafuta tena?
Nimemtafuta, nimeenda kwake. Nakuta amefunga. Nikimtafuta kwenye simu hapokei, na saa nyingine hapatikani kabisa au anakata moja kwa moja. Yaani hapa hata sijui itakuwaje.
Dada, kweli haya ni majanga. Yaani nijipanga jamani. Mikosi gani hii? Mimi sikutegemea hivi dada.
Ndio basi sasa hamna cha kufanya.
Dada, haya ni mazito, makubwa. Yaani amenimaliza hadi nguvu. Sina hata muda wa kufanya kazi.
Ndio hivyo.
Nilitaka nije siku ile ile.
Ikawa hivyo.
Ndo hivyo, hamna ndoa. Mwanaume amekataa. Kwa hiyo sasa ndo na mimi basi nikasema tuache sasa, huwezi ukalazimisha. Sasa leo ndo nikasema mwenzangu aliniambia mtoto ameumia, ngoja nikimbie nikamuone. Maana na mimi mwenyewe siku ile nilivurugikiwa, nilichanganyikiwa.
Shoga yangu. Hey, lazima tufunguke macho. Yaani nimekopa tu juzi. Mtoto wangu amempiga, wamenyang'anya kila kitu. Wewe ndio hivyo matatizo tena.
Ndio hivyo.
Yaani hapa shida zimetukuta ni nyingi. Tutakaa tu hivi hivi. Lazima tutembee ndugu yangu.
Eti?
Lazima tutembee na sisi.
Mama, kwa mganga tena au nimesikia vibaya?
Mwanangu, twende tu, yani tunaenda kwa mganga.
Haya mama.
Ndugu yangu, kwa hiyo unapafahamu kwa mganga?
Ndiyo. Nakumbuka kuna mganga fulani kule. Tutaenda kwa huyo huyo mganga.
Sawa. Hapana, kwa kweli maisha yamezidi saa hizi, yani ni sisi tu kila siku. Kwa hiyo ndugu yangu, basi twende kesho.
Ndiyo, twende kesho.
Hata hivi tunashukuru Mungu maana hawakumuua, wangemuua.
Mama, namshukuru Mungu kwa sababu alirudi mzima.
Kwa hiki kipigo hiki
Niseme wangeniua wale.
wale wangekuua kwa kweli.
Kweli.
Da. Ni Mungu tu, pole.
Hani ni Mungu tu.
Asante mama.
Nafikiri
Basi twende kesho ndugu yangu.
Nashukuru rafiki yangu.
Mwizaje, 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 mwizaje. Nimeona, nimeona. Ingia, vua viatu. Tena mkae. Haraka, haraka. Haraka, kaeni, kaeni. Nimeona mna shida kubwa sana. Mna shida kubwa sana inayowasumbua katika maisha yenu. Na ni bora mmekuja. Bora mmewahi. Wewe mama. Wewe mama. Wewe mama ndio unamsababia matatizo mwenzio. Watu wote wanaokuchukia wewe ndio wanasababisha na huyu matatizo yampate. Na msipoangalia mtapoteza watoto wenu wote. Yaani hapa cha kuwasaidia nyie ni kwamba mnatakiwa muende kwenye msitu unaitwa Nashera. Mnaufahamu wa msitu unaitwa Nashera?
Ndio.
Sasa inabidi mfike kwenye ule msitu. Katika ule msitu, katikati ya msitu kuna mto. Na ule mto inabidi mchote yale maji. Mkishachota yale maji mniletee mimi. Na mkishaniletea yale maji matatizo yenu yote yatakuwa yameisha. Mmenisikia? Mmenisikia? Nasema mmenisikia? Natakiwa mlete maji hapa. Msipoleta maji hapa familia zenu zote zitateketea. Mmenielewa? Kwa hiyo nawatuma fanye juu chini, msiogope njia, njiani njia, msiogope chochote kile mtakachokiona nyinyi, msiogope, mwende tu. Natakiwa hayo maji yaletwe hapa ndani ya wiki hii hii. Mjitahidi sana kuharakisha kwenda kule. Mmenielewa? Haya, nendeni. Nendeni. Fanya haraka mlete maji hapa. Msiogope chochote. Sawa. Haya, nendeni.
Nimewaita kwa dharura nanyi mmeitikia wito. Nimetumwa na mkuu niwaite nyinyi nyote, niwape maagizo, na nyie mmesikia wito, mmefika. Wale wakina mama wawili wale tuliowaroga wale, sana sana yule mama wa madeni tuliyemharibia pamoja na watoto wake, wamepata suluhisho. Wameenda kwa mtaalamu, amewaambia waende kwenye mto Nashera. Hivyo basi, nawaombeni ule mto ulindwe, tufanye juu chini, wasifanikiwe kufika kwenye ule mto. Fanya juu chini, wakigusa ule mto tumekwisha. Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Mnanielewa? Ndio mkuu. Mwaweza kutawanyika.
Yeah. Whoa, whoa. Yeah. Anaitwa BM, ndiye mama la madeni, wakija kumdai anazimia, yani mambo yake utakimbia.
Muda wote roho yake iko juu, maisha yake yamejaa vurugu, atulii muda wote, una njia, anapenda kukopa na kukimbia, ni mwingi wa kuongopa, watu wanamuogopa sana, analazimisha watoto aolewe, utaja ponza watoto BM wewe. BALAA la mama, mama una balaa, ili ndo balaa la mama, mama una balaa. Mimi kama mwenyekiti nawaambia wanakijiji wangu, huyu mama sio wa kumkopea tena, na yoyote atakayemkopea mimi kesi yake sisikilizi. BM ona umemponza shoga yako, na yeye ameshaanza tabia zako, kukimbia kimbia ndo unafurahia, kuvaa vya kuazima ndo unavyoringia, kukimbia kimbia ndo unafurahia, kuvaa vya kuazima ndo unavyoringia. BM kweli zina chekesha tabia zako, kweli uvae shela kwenye harusi ya mwenzako, ona mpaka imeshauzwa nyumba yako, unawatesa sana watoto wako, analazimisha watoto aolewe, utaja ponza watoto BM wewe.